Ya habari ndugu yangu, karibu katika channel ya Way of Success. Na kitu ambacho nakuomba ndugu yangu, usisahau kushare, kulike, kusubscribe pia na kucomment katika channel ya Way of Success. Ya kitu ambacho leo tungependa ndugu yangu ni share na wewe ni kitu kimoja ambacho twende tukajifunze kuhusiana na mnyama simba. Twende tukajifunze kitu kupitia mnyama simba. Ya kupitia huyu mfalme wa pori. Ya. Bila kupoteza muda, ngoja kwanza ndugu yangu tuanze. Ya, pia kitu ambacho nakuomba usisahau kushare, kulike, kusubscribe pia na kubofya alama ya kengele hapo pembeni ya subscribe ili uwe kwanza kupata taarifa pindi ninapo upload new video. Ya. Sifa ya kwanza ya simba, simba huwa hakati tamaa. Ya, unaweza ukaniuliza kwa nini? Nadhani simba watu wengi sana mnamfahamu na ushawahi kwenye picha au kwenye video au live. Simba huwa hakati tamaa. Simba akipanga labda mfano labda na assume tuchukulie mfano simba akikaa hivi mbele kuna swala wengi sana. Simba anachagua swala mzuri aliyenona, anaanza kumfukuzia yule pale. Huwa hakati tamaa kusema amemfukuzia baadaye ameona amechoka na mwacha. Simba huwa hakati tamaa, ataendelea kupambana hivyo hivyo yani. Ataendelea kumfukuzia, ataendelea kumfukuzia mpaka mwisho wa siku anaweza kumfanya kumkamata. Kwa hiyo simba huwa hakati tamaa mapema. Kwa hiyo ndugu yangu, hapa kitu ambacho ningependa ujifunze kwenye maisha, hautakiwi ukate tamaa mapema. Unatakiwa upambane. Pambana mpaka tone lako la mwisho la damu. Yaani pambana mpaka uone saizi hapa hamna jinsi, itabidi tu nikubaliane nawe. Kwa hiyo unatakiwa upambane ndugu yangu, pambana. Sababu simba huwa hakati tamaa kwenye malengo aliyokuwa amejiwekea. Labda ameweka, labda anataka mkamate swala, huwa hakati tamaa kusema ishie njiani sasa, azile kumfukuzia mpaka hakikisha anamkamata. Kwa hiyo ndugu yangu, nayo mpaka uhakikishe unatimiza malengo yako. Kwa hiyo pambana mpaka uhakikishe unakamilisha malengo na kuyamaliza malengo yote ambayo ulikuwa umejiwekea. Ya, na sifa nyingine ya pili ya simba, simba ana focus. Yani simba ana focus katika malengo yake yani. Tuashumu tuchukulie mfano ule ule simba akiwa mbele kuna swala hapo au kuna wanyama wengi sana. Kwa hiyo simba anamwangalia yule mnyama, anamchagua mnyama mmoja. Ni yule yule yani atawapita wanyama wengine pembeni huku, labda kuna wanyama wengi kwa anawapita wale wengine wote, lakini anamfukuzia yule pale ambaye amejiwekea nini malengo yake. Kwa hiyo anakuwa na target kusema nataka niende kamchukue mnyama yule pale. Kwa hiyo ni yule yule, japo wengine wapo wengi atawapita huku, lakini mpaka hakikisha anamkamata yule ambaye amemwekea target. Kwa hiyo ndugu yangu, kitu ambacho napenda ujifunze kupitia simba, unatakiwa ufocus kwenye hicho kitu unachokifanya, sio na mama veni. Yaani assume labda unataka ununue gari leo, tena kesho unabadilisha tena unasema kesho nataka ninunue bwana nijenge nyumba. Kwa hiyo unatakiwa ufocus, kama unataka kununua gari focus kweli ununue gari, kama unataka kujenga focus kweli ujenge. Sio kubadilika badilika na katika maisha. Na kitu kingine, sifa nyingine ya simba, simba huwa anawinda peke yake. Mara nyingi sana ndugu yangu, kitu ambacho napenda ujifunze, simba huwa anawinda peke yake. Ukiangalia sana hata kwenye movie zile za wanyama, simba huwa anawinda peke yake. Kwa hiyo ndugu yangu, kwenye maisha inabidi ujifunze kupambana wewe mwenyewe, sio unapambana na kilundo cha watu, sio unaanza kupambania kitu labda nataka ninunue gari ndio unawashirikisha watu wote nao, bwana tunjoo tusaidiane, sisi tununue gari, fanya nini? Kwa hiyo unatakiwa upambane mwenyewe, maanake maisha unayopambania ni maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa upambane, usikate tamaa ndugu yangu. Kwa hiyo unatakiwa upambane. Na simba huwa anawinda peke yake sana. Ya, kama ushawahi kuona yani mara nyingi anakuwa peke yake afa na anaenda taratibu, yani anafanya mambo yake yani kiusahihi zaidi, huwa hakurupuki. Kwa ndugu yangu, kitu ambacho nakuomba ujifunze, unatakiwa upambane wewe mwenyewe na usikurupuke. Na nenda kimipango, nenda kwa kutumia akili, sababu simba anatumia sana akili katika mawindo yake, na unatakiwa utumie sana akili kwenye maisha ili uweze kufanikiwa. Na sifa nyingine ya simba, simba huwa hali wanyama walio mnyama ambaye hajamwinda yeye. Ya, simba huwa hali mnyama labda aliyekufa au mnyama ambaye hajamwinda yeye mwenyewe. Simba huwa hali. Sababu gani? Anaamini kwenye kitu ambacho amekikamata yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu, nawe unatakiwa uamini kwenye ndoto zako. Usiamini kwenye ndoto za mwingine, labda usiamini kwenye kitu cha mwingine kusema huyu hapa labda amefika hapa si nini. Usiamini kitu kama hicho. Labda fulani ana ndoto yuko hivi, yuko hivi, amefanikiwa kihivi kihivi na wewe ukaiga vile vile. Kwa hiyo unatakiwa uwe na wewe ndugu yangu na unaamini kwenye ndoto zako au unaamini kwenye hicho kitu ambacho nakifanya wewe na uone kama upo sahihi kabisa. Yeah.
Na kitu kingine Simba, sifa nyingine ya Simba, Simba huwa hachoki. Ya, kama ushawahi kuona kwenye movie, Simba huwa hachoki kwenye kile kitu ambacho amejiwekea malengo, atakimbiza, labda atakifanyia kitu chochote, huwa hachoki yani. Anakimbia, anafanya nini mpaka hakikisha anakikamilisha kile kitu au mpaka anahakikisha anamkamata yule mnyama. Kwa hiyo Simba huwa hakati tamaa, huwa hachoki yani. Yaani anapambana mpaka anahakikisha hapa sasa mpaka tone lake la mwisho. Na ndugu yangu, hivyo vitu ambavyo ningependa sana ujifunze kupitia huyo mnyama Simba. Na zipo sifa nyingi, lakini kwa vile ya muda nimeelezea hizi chache. Na kitu ambacho nakuomba ndugu yangu, usisahau kushare, kulike, kusubscribe pia na kucomment katika channel ya Way of Success ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi napoingiza video nyingine mpya. Kwa hiyo nakuomba ubofye alama ya kengele hapo chini. Asante.